Okay, ni temu nyingine tena na leo darasani tumeandaa darasa kwa ajili ya wanaume. Kwa nini wanaume? Kwa sababu katika swala la kufanya mapenzi kuna dhana ambayo watu wameikalili kwa kusema kwamba mwanamke ndo mtu ambaye anatakiwa kuwa, yani kumshawishi ama kumtega mwanaume wake, lakini wanasahau pia hata mwanaume ana nafasi ya kumshawishi ama ya kumtega mwanamke wake ili kubalance mizani ya mapenzi. Tukisema mizani ya mapenzi kwa maana gani? Kwamba haitakiwi yani mzani wa mwanamke ndo ukawa uko juu afu wa mwanaume ukawa uko chini, hapo kutakuwa hakuna mapenzi. Ili mzani ubalance wa mapenzi, kunatakiwa kuwe mwanaume anafanya na mwanamke anafanya. Sasa leo tutakwenda kuangalia wanaume ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamtega mwanamke wako. Yaani tunapozungumzia kumtega tunamaanisha kwamba kumtamanisha ili kufanya naye mapenzi. Sasa kaa tayari ili uweze kujua ni vipengele vipi ambavyo unatakiwa kuvifuatisha ili uweze kumtega mwanamke wako. Okay. Sasa twende zetu darasani. Kama nilivyokuambia hapo awali, kuna dhana tofauti watu wameikalili. Sasa katika swala zima la mapenzi, ukiishi kwa kukalili huwezi kuwa bora kwa mpenzi wako. Kama mwanamke anapata nafasi ya kukutamanisha wewe mwanaume, sasa je, wewe mwanaume unashindwa vipi kumtega mwanamke wako ili uweze kufanya naye mapenzi? Sasa tusiwe ni watu ambao bila mwanamke kuonyesha vitu vya kutaka kufanya mapenzi, wewe mwanaume unakuwa yani hakuna ni zile kwamba leo mwanaume wangu ananihitaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza mwanaume ambacho unatakiwa kukifuatisha ili kumtega mwanamke wako, na hiki ni kitu ambacho wanawake wengi sana wanakipenda na wanakifurahia hasa kwa wanaume zao. Mara zote wanawake huwa wanapenda kuona vifua vya wanaume zao. Hii ni kwa maana gani iko hivi? Unakuta kwamba wewe mwanaume upo katika mahusiano na mtu. Mara nyingi sana wanawake wengi huwa wanapenda kuona kifua cha mwanaume kimekaaje, kinamvutia. Sasa hii unaweza ukachukua opportunity hii kwa ajili ya kumsababisha mwanamke wako hawezi kufurahi na hawezi akavutiwa na wewe, hasa katika nyakati ambazo mnakuwa mko nyumbani. Unajua kuna baadhi ya wanaume wanakuwa wana vifua vizuri. Unakuta kwamba mwanaume akivaa vest, unakuta kwamba ni mwanaume ambaye anashawishi sana katika swala la kufanya mapenzi. Kwa mfano, unaweza ukakuta mwanaume hii nakupa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimefanya research na nimegundua kwamba wanawake huwa wanapenda sana vifua, hasa kikiwa kimevalishwa vest na kimetulia. Mara nyingi wanawake wanapenda kutuona wanaume tukiwa tumeonyesha vifua vyetu, kwa unakuta kwamba mwanamke anatamani kulala katika kifua cha mwanaume wake. Sasa unaweza ukachukua nafasi hii ya kuvaa vesti alafu unakuwa machoni kwa mwanamke wako. Hii inasaidia. Na kitu kingine ambacho kinasaidia kama upo kwenye mahusiano kumsababisha mwanamke wako akashawishika na wewe ama akatamani kuwa na wewe mpaka kufikia katika hatua ya kufanya mapenzi. Wanaume ambao huwa tunakuwa, sio wanaume wote ambao huwa wanapata nafasi ya kuwa na wanawake wao au wanaume ambao wakawa ni wachokozi kwa wanawake zao. Mchokozi kwa maana gani? Ukiwa nyumbani na mwanamke wako, swala la kufanya mapenzi linahitaji uchochezi. Sasa unakuta mtu mwingine yupo nyumbani alafu mnashinda tu kawaida. Hapana, mwanaume unatakiwa kuwa mchokozi. Unamkuta mwanamke wako kakaa, unaweza ukampiga kidogo kwenye matiti yake au ukamgusa kwenye makalio alafu ukaondoka. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba mwanamke wako labda amejilaza au amefanyaje. Unaweza ukawa ni mwanaume ambaye unaweza ukamshika Kwenye mapaja yake alafu ukaondoka. Kwa hiyo unakuwa wewe ni mwanaume ambaye unasababisha mwanamke akushike. Labda kwa mfano umemkuta mwanamke amekaa nyumbani amepumzika au yupo jikoni. Mara nyingi matukio ya jikoni huwa yanakuwaga ni mazuri alafu ni matamu. Unakuta mwanamke wako anapika alafu amekupa mgongo. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha mwanamke anatamani kufanya mapenzi ni kukumbatiwa eneo la mgongoni. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanamke yuko jikoni anapika, alafu ukamfuata kwa nyuma ukamkumbatia, mikono yako ikawa imegusa kwenye matiti yake. Kwa hiyo hii hakikisha unapokuja kwa nyuma yake unamkumbatia, alafu unaanza kumchokoza chokoza katika mwili wake wote. Hii inaweza ikawa mwanamke amevaa nguo zake zote, na inasababisha mwanamke kuwa na kuwazia lile tendo. Na kitu kingine, wanaume, kuna baadhi ya wanaume ni wanaume ambao naweza nikasema kwamba ni wagumu sana. Kwa maana gani? Unakuta mwanaume anaishi ndani na mwanamke, lakini unakuta kwamba cha ajabu ni mwanaume ambaye anavaa mwenyewe. Unaishi ndani na mwanamke, lakini cha ajabu unaenda kuoga mwenyewe. Unaishi ndani na mwanamke, lakini cha ajabu unakuta kwamba majukumu ya kufanya mwanamke unafanya wewe mwenyewe.